Mtazamaji, serikali imeomba bunge la seneti kukabili mgao wa shilingi bilioni 385 kwa kaunti, ikisema imefika mwisho wake na kuwa kikapu chake hakina chochote zaidi kuziongeza kaunti, na kusisitiza kuwa uwezo wa kukopa unafika kikomo. Haya yanajiri huku madaktari wakitishia kugoma, wakisema hawajakuwa wakilipwa mishahara yao. Tumpate mwanahabari wetu Gabriel Kudaka na taarifa hiyo kamili.
Solidarity forever.
Wimbo huu umekuwa wa kawaida kuashiria masaibu ya wafanyikazi kila mara unaposikika. Serikali ya kaunti ya Nandi imekuwa ya kwanza kuitikia wito na kulipa madaktari hii leo kufuatia maandamano yaliyofanyika hapo jana. Hata hivyo, baadhi ya madaktari kutoka kaunti mbalimbali za kaskazini mwa bonde la Ufa wanakumbwa na masaibu sawia.
Hiyo makubaliano yote walienda wakarusha chini ya meza, mpaka wa leo hawajalipa mishahara. Sasa tuko mwezi wa 4 na hawajalipa mishahara kutokea mwezi wa pili. Hiyo ni miezi 3 ambao hawajalipa mshahara.
Wengine wao wamefanya kazi zaidi ya miaka 10 na hakuna promotion. Madaktari wetu wanafanya kazi bila madawa kwenye hospitali. Tunapata magonjwa mengi sana hospitali, hata dawa ya kutumia hatuna. Madaktari wetu hapa hawana insurance cover.
Aidha, wamelalamikia upungufu wa madaktari, hali inayolazimisha daktari mmoja kuhudumia wagonjwa 20,000 katika baadhi ya kaunti, kinyume na utaratibu wa Shirika la Afya Duniani ambapo daktari mmoja anastahili kuhudumia wagonjwa 1,000.
There is no single county with some of those specialized services, so they have to refer all the patients to MTRH. So the numbers are less, the doctors are overworked, and there are doctors out there waiting to be employed. Yet the county government is saying that they don't have money. The national government is also not supporting the county so that they can employ the doctors who have actually qualified.
Madaktari wakililia fedha zao, kuna hofu kuwa huenda wasipate mwanga, kwani serikali inasema haina pesa. Waziri wa Fedha Profesa Njuguna Ndung'u ameomba seneti kupitisha mgao kwa kaunti wa shilingi bilioni 385, ikiwa ni chini ya kiwango kilichowekwa na CRA cha mgao wa shilingi bilioni 407 na chini zaidi ya fedha ambazo magavana walikuwa wanataka ya shilingi bilioni 425 mgao wa kila mwaka. Hatua hiyo, iwapo itakubaliwa na seneti, itakuwa pigo kubwa kwa kaunti na huenda ikaendelea kulemaza shughuli nyingi, kwani Ndung'u anasema serikali ya kitaifa haina fedha, kwani mapato ya nchi yamepungua na vilevile serikali haina uwezo wa kuendelea kukopa. Hata hivyo, itakuwa furaha kwa magavana, kwani serikali itazipa kaunti zaidi ya shilingi bilioni 31.4 ambazo ni mgao wa Januari mwaka huu. Deni kwa kaunti litasalia kuwa shilingi bilioni 92 za miezi ya Januari, Februari na Machi. Gabriel Kudaka, NTV.